بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Tukiendelea na somo letu leo, mlango wa alqismu thani katika talaka, ambao kwamba tuisoma at-talaqu bighairi iwad, ambao kwamba ni kinyume na talaka ambao kwamba tulisoma khulu'i. At-talaqu bighairi iwad ina vigao viwili nayo, pana sarih, pana na kinaya, wala hakuna wasita baina ya hizo mbili. Na talaka huwa ina hukumu tano kama mambo mengine. Huja wakati talaka ni ujub, lazima umwache mke. Pana wakati talaka huwa ni nadbi, ni sunna umwache. Mfano, mke ni ghairu mustaqimati alhali, mke hakujichunga, mke hasali. Na huja wakati talaka ikawa ni haramu na ahkamu zingine. Sasa saraihu talaq, tumesema talaka ni vigawanyo viwili, pana sarih na kinaya. Saraihu talaqi, uwazi wa talaka, maneno gani ambayo kwamba huwa yako wazi, ukimwambia mwanamke, mwanamke anaachika moja kwa moja. Saraih ni jamu ya sarihun. As-sarihu fi talaqi, ufunufu na uwazi katika talaka ni kullu lafdhin, ni kila temshi lam yahtamil ghaira talaqi, halikuhimili na halikubeba isokuwa talaka. Wa huwa ay as-sarihu thalathatu alfadhi, matamshi matatu. Kwa maana ni tamshi ambalo kwamba ukilitemka halibebi maana mengine isipokuwa maana ya talaka. Matamshi matatu, tamshi lenyewe ni at-talaqu, kwa sababu imetangaa hiyo sana, na al-firaqu na as-sarah, na hizi zimekuja katika al-Qur'an al-Karim. Wa mashtuqa minha, na matamshi ambayo kwamba yamepeuliwa kutokamana na hizo talaka na firaq na sirah, kama mume aseme talaqtuki au anti mutallaqa, wewe ni mutallaqa, ni mwenye kuachwa, au talaqtuki, nimekuacha. Lakini kama mwanamke anti mutlaqa, mutlaqa huingia katika talaka, lakini si talaka sarih, ni talaka kinaya. Au anti taliq au ya taliqu, umwite mke wako ya taliq ikiwa jina lake si taliq. Mfano mwanamke huitwa taliq, yeye ukwambia ya taliq, inategemea sasa, huwa inaingia kwenye kinaya. Je, umemwita jina lake au umemwita ya taliq aliyotika? Au faraqtuki au anti mufaraqa, mwenye kufarikiwa. Sampuli hizo matamshi kama hayo. Au akamwambia sarahtuki au anti musarraha. Musarraha mwenye kuata ngamia ule ambaye kwamba ni mwenye kulisha nini, akiwa amelisha ni asaraha ile ambayo kwamba ataachwa ya iwalisha. Kwa hizi ndio matamshi ambayo kwamba ni saraih, yako uwazi katika talaka. Wa amma lafdhu al-khul'i, ama tamshi la khul'i, umwambie mwanamke khala'tuki, walmufadatu, kwamba mwanamke fadaituki, fahuma sarihani aidan, pia ni sarihi, in dhukira ma'ahuma almalu au nawahu, akiwa atataja itatajwa pamoja na hizo mbili matamshi mawili mali au akanuia, wa illa, na ikitokuwa hivyo, ikiwa hakutaja mali, fakinayatani, inakuwa hizo ni kinaya. Kinaya ni fumbo.
Na kinayatu talaqi nao mlango wenye kufuata kinaya za talaka. Asli kinaya ni alkhafa wal imau ila shay'i min ghairi tasrihin bihi, ukashiria kitu bila ya kukiweka wazi huitwa kinaya ama kufumba. Kwa hiyo katika hizi alfadh ambazo kwamba tutazitaja ndani yake pana khafa, kufichika, pana na ima ila talaqi, kushiria talaka, min ghairi tasrihin, pasina ya kuweka wazi, na ikaitwa kinaya. Kinayatu talaqi ni kullu lafdhin ihtamala talaqa wa ghayrahu, limebeba talaka na lisokuwa talaka. Mfano, mume amwambie mke anti bari'atun, wewe ni mwenye kuepuka. Yumkin yahtamilu at-talaq likauni al-murad bari'a min az-zawji, mwenye kuepuka mume. Wayahtamilu ghayra at-talaq, inawezekana anti bari'a maanake bari'atun min ad-dini au al-uyubi wa hakadha, wewe umetakasika. Anti bari'atun, wewe ni mwenye kutakasika, maanake umetakasika na mume mumkin, umetakasika na madhambi mumkin, umetakasika na aibu mumkin. Hasa matamshi kama haya yanakuwa ni kinaya. Ndio al-Imam Rafi'i akasema kinaya ni mahtamala maanayaini fasaida, ni ile ambayo kwamba imebeba maana mbili na juu, na katika baadhi al-maani ndio adhhari zaidi. Al-Imam al-Baghawi katika tahdhibi yake akasema kinaya ni kullu lafdhin yunbiu anil furqa wa in daqa, yenye kuelezea kupambanuka hata ikiwa kwa umbali. Mfano amwambie kaqaulihi li zawjatihi ilhaqi bi ahliki, kakutane lahiqiana na jamaa zako. Lianni talaqtuki fatatallaqu wa in lam yakun laha ahlun, akamwambia ilhaqi bi ahliki, la, inakuwa hiyo ni kinaya, lakini akiongeza ilhaqi bi ahliki, enda kwenu, mimi nimekuacha, ataachika. Lasti li bizawjatin, hukuwa kwangu wewe ni mke, lianni talaqtuki. Habluki ala gharibiki, ukamwambia mwanamke hivyo. Ukimwambia mwanamke lasti li bizawjatin, ukimwambia lasti zawjati, wewe si mke wangu sawa, lakini lasti li bizawjatin, hukuwa mke kwangu wewe. Maana ikiwa hapo sasa hilo tamshi ni kinaya, ukimwambia tamshi hilo lasti li bizawjatin, lakini ukimwambia lasti zawjati, si mke wangu, ni nini hiyo? Moja kwa moja itapita. Akamwambia habluki ala gharibiki, kamba yako iko kwenye mabega yako, iko shingoni kwako. Kama vile ngamia anapoachiliwa kulisha kule kuna kulisha, ile kamba huachiwa mwenyewe akaizunguka mwenyewe akalisha, au ng'ombe huwa akafunguliwa kamba, ile kamba akaachiwa tu bila kufungua mahali akaiwalisha mwenyewe. Sasa kama mwanamke habluki ala gharibiki, maana yake umemwambia nimekuatia, khallaitu sabilaki, nimekuata njia yako, yani fanya utakalo, una uhuria. Sasa yamkinika habluki ala gharibiki, umemruhusu mke wako fanya, enda utakapo, fanya utakalo. Na habluki ala gharibiki maana yake nimekuacha. Anti bainun, anti bainun, wewe ni mwenye kupambanuka. Ama laki talaqu au laki talqatun, zote hizo ni matamshi ya kinaya. Ana minki taliqun wama ashbaha dhalika. Sasa wanazuoni hizi wameziweka katika kinayati, lakini akimwambia anti taliqun, akamwambia talaqtuki, akamwambia faraqtuki, akamwambia sarahtuki, hapo atakuwa ameachika. Matamshi ya kinaya ndio hayo. Na katika matamshi ya kinaya pia ukimwandikia mke pia inaingia katika kinaya. Fasarihu, sasa ikiwa tamshi ni sarih, yaqa'u bihi talaqu, talaka inatuka kwa hilo tamshi tarihi, sawa'un nawa bihi talaqa Akiwa kwa lile temshi amenuia talaka am la, au hakunuia. Kwa hiyo temshi sarih la yaftaqiru ila niyya ijma'an, kiijmaa ya wanazuoni temshi sarih halitaki nia kwamba lakini mimi sikukusudia, ila mukrah wanazuoni wasema haipiti. Mukrah yeye yushtaratu fi haqqihi an-niyya, in nawahu waqa'a wa illa fala. Akiwa tanua yule mukrah aliyotendeshwa nguvu, ameshikwa risasi, mwache huyo. Maana akitoa ile talaka pale, ikiwa amenuia yotoa talaka ataachika mtu, lakini ikiwa hakunuia kutoa talaka, hawa ameniambia ni muache, niseme talaqtu na mimi nikasema haipiti. Illa idha arada hikayata kalami ghairihi, ila mume akitaka kutolea hikaya maneno ya mtu mwingine, kumweleza mke wake story, mfano bwana fulani amemwambia fulani, mume fulani amemwambia mke wake talaqtuki, umeona, ushamwambia yule mke talaqtuki, nimekuacha wewe si mke wangu. Ikiwa ni story wamtolea, hapo haipiti. Au taswiri alfaqih, au faqih mwanachuoni wa fiqh, mtu usomesha kama hivi tunavyosomesha, mfano awe atatolea taswiri ya talaka, atatolea taswiri ya talaka. Mfano mimi nasomesha, niseme nikimwambia mke wangu nimekuacha, umeona, ataachika. Si tayari nimeshamwambia nimekuacha, lakini maadamu husomesha ni taswir, huwa ile talaka haipiti. Au sarafathu qarinatun qawiyatun, au ikampondoa yeye qarina, sababu iliyokuwa na nguvu, ka ankanat muthaqatan, kama kwamba mwanamke alikuwa ni muthaqa, ametiwa kamba, amefungwa. Fahalla wathaqaha, ule mume akamfungua ile kamba. Waqala laha, kisha akamwambia alana talaqtuki, sahi nimekutaliki. Yani maana yake akikusudia atlaqtuki min alwathaqi, nimekutaliki kutoka na hizi kamba, yani nimekuachisha hizi kamba. Fala yaqa talaka pale hainini haituki ikiwa amekusudia hilo. Wa amma alkinaya, ama temshi likiwa ni kinaya, fala yaqa'u biha talaqu, talaka haituki illa innawahu, illa kinuia. Ndio sahibu Zubad al-Sheikh Ahmad bin Raslan katika kitabu chake cha Al-Safwat Az-Zubad akasema, wa kullu lafdhin lifiraqin ihtamal fahuwa kinayatun biniyatin hasal, kwamba kila temshi ambalo limebeba maana ya firaq, lafdhi lifiraqin ihtamal, limehimili temshi la firaq, basi huwa hilo ni kinaya biniyatin, kwa nia hasal, hupatikaniwa talaka. Kisha talaka imegawika tena, pana at-talaq as-sunni wat-talaq al-bid'i. At-talaq as-sunni wat-talaq al-bid'i, talaka ya kisunna na talaka ya kibid'a. At-talaq as-sunni ni talaka ambayo kwamba aljaizu almuwafiqu lisunna, yenye kufaa na yenye kuafikiana na sunna, ay at-tariqati almuhammadiyya, yani sunna ya kimtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nayo talaka gani? Ni an yutalliqaha zawju, ni mume amwate mke wake fi tuhurin, katika tahara ambayo lam yujami'aha fihi, hajaundama naye. Tahara ambayo kwamba hajaundama naye. Mfano mwanamke wako amepata tahara, alikuwa katika ada yake, akatahirika, baada ya kutahirika hujalala na yeye, umeona, ile ndio talaqun sunni. Lakini leo talala na yeye kutoka kwenye sunni, ambapo itaingia kwenye kigawanyo kingine. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an atuambia kwenye sura At-Talaq mwanzo, ya ayuhan nabii idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. At-talaq al-bid'i ambapo kama ni at-talaq ni haramu, kwa sababu ndani yake pana kumdhuru mwanamke.
Au kudhurika yeye au kudhurika mwane, nao ni an yutaliqaha fil haidh, kumwate mwanamke katika hedhi, au fi tuhrin jamaaha fihi, au umwate katika tahara ambayo kwamba umeundama naye, wa huwa sahihun, hiyo talaka sahihi itapita. Wa in kana zawju athiman bihi, hata ikiwa mume atapata madhambi, lakini talaka inapita. Utapata madhambi kwa sababu ya kukhalifu kwake yule mume, na anapomwacha katika hedhi atapata madhambi kwa sababu Mungu ashatayari ashatuambia fatalliquhunna liiddatihinna, kwa sababu zile ayamul haidh hazihesabiwi katika al-idda. Ule mwanamke atadhurika bituli almudda, muda wake wa eda utarefuka. Hiyo ya kwanza. Hadha kulluhu, yote haya, idha fima idha kanat almutallaqa madkhulan bihi, akiwa yule mke ameingiliwa, walam takun saghiratan, hakuwa ni mdogo, lam tahidh, hajapata hedhi, wala aisa, wala hajakuwa ni mwanamke mwenye kukata tamaa min alhaidhi, na hedhi maana yake hapati tena hedhi, wala hamila, wala si mwenye mimba, wala mukhtala'atan bimaliha, wala hajifanyia khulu'i na mali yake. Ikiwa si hivyo, fa in kanat ghaira madkhulin biha, ikiwa yule mwanamke hajaingiliwa, jaza talaquha walau fil haidhi, hufaa kuachwa hata katika hedhi, idh la iddata alaiha, mke kama hujamuingilia huwa hana eda. Wa in kanat saghiratan, na akiwa ni mwana mdogo, la taarifu alhaidha aslan, hajui hedhi kabisa, au aisatan, au ni mwenye kukata tamaa min alhaidhi, na hedhi maana yake amefika miaka 60, miaka 70, hapati tena hedhi, halla talaquha, imekuwa halali kumwacha, walau fi tuhrin jamaaha fihi, hata ikiwa kwenye tahara ulioundama naye, kwa sababu idadi haipotei. Wa in kanat hamilan, na akiwa mwanamke ni mwenye mimba, au ikhtala'at bimaliha, au akaifanyia khulu'i mwenyewe, jaza talaquha aidan. Mimba yake imefaa kunini kumwacha, kwa sababu mwanamke mwenye hedhi yeye haid binisbati lilhamil iddatuhu biwad'i alhamli tu, ida lake ni azae. Kwa mwanamke akiwa ni hivyo, talaka yake itakuwa si makosa, walau kanat haidhan, kule mwenye mimba hata akiwa ni mwenye hedhi, talaka itapita. Na mtu yoyote ambaye kwamba ataata talaqa rajiiyan, sunna lahu arrujaa wa kuriha tarkuha maadama zaman albid'a. Ikiwa ni amemwacha mwanamke katika hizo siku ambazo kwamba ni bid'i, mambo ambayo ni bid'i, sasa talaka ikiwa rajii ni sunna amnini amregee, ila ikiwa ameacha talaka bai itakuwa haifai kumrejelea insha Allah. Leo tutakoma hapa, kesho tutasoma at-talaqu ar-raj'i wat-talaqu al-ba'in, talaka raj'i ambayo kama ni moja na kwenda mbele na mpaka mbili, na talaka ambayo ni ba'in kwanza talaka tatu. Insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia usalama na afya, tutaendelea. Wassalamu alaykum.